Jina naitwa John Paulo Chupa, jina la usanii ni Chupa Rhymes. Ukiangalia Instagram, YouTube unanipata. Lakini pia nimelelewa katika sheria la Railway Children ambayo ni sisi vijana tunaishi katika mazingira ya mtaani. Tulikuwa tunaomba kama serikali wajaribu kutazama kwa jicho la pili kwamba watoto wanaoishi mtaani sio kama wanavyowafikiri, sio kwamba kila mtoto anayetoka nyumbani kwao anakuja mtaani kwamba anakuja kufanya mambo mabaya, bali akifika mtaani anakutana na yale mambo mabaya, au sio bana? Kwa cha msingi tulikuwa tunaiomba serikali tuongezee baadhi ya vitu, kutuongezea baadhi ya pesa, kuwakomboa wale wadogo zetu wadogo. Afadhali mimi najielewa, najitambua na nguvu ya kushika koleo na kuchanganya udongo, lakini ule mtoto mdogo hawezi kuchanganya udongo. Inabidi serikali iwatazame, watuongezee kiasi fulani, wawakuzishe vipaji. Kuna watoto wana vipaji vya kufuma kacha, vya kuimba, wa kuigiza, lakini hawapewi nafasi kutokana na mazingira wanayoishi, wanakuwa wachafu kutokana na mavazi.
Majina anaitwa Rachel Malembela, ni mwezeshaji wa vijana kutoka shirika la Railway Children.
Kwa jina naitwa Ayubu Ezroni, ni mwezeshaji vijana. Shirika la Railway Children linajikita kwenye maeneo matatu.
Kwanza napenda nitoe shukrani kwa shirika, sababu shirika ndio limenifanya niwepo hapa, kwa sababu na mimi niliyaishi maisha ya mtaani, lakini kupitia shirika leo siko mtaani tena na maisha yangu mengine.
Eneo la kwanza ni kufanya kazi na vijana, eneo la pili ni kufanya kazi na watoto, lakini eneo la tatu tunaelimisha tofauti tofauti.
Kwa pia nasaidia shirika kuweza kuwabadilisha wale vijana wengine ambao wako mtaani, kuwapa elimu, lakini pia kuwashauri na wao baadaye waje kuwepo.
Hatua ya kwanza wanakuwa kwenye vikundi. Baada ya kukaa kwenye vikundi, watapita kwenye hatua kulingana na mpangilio wa kazi zetu. Baada ya hapo tunawawe
Wito wangu kwa vijana ni tubadilike na tuonyeshe talanta zetu, ufanisi wetu, uwezo wetu kwa jamii iliyotuzunguka.
Sisi kama Railway Children Africa tunafanya kazi na watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani ambao wana miaka 7 mpaka 14, lakini pia tunafanya kazi na vijana wenye miaka 15 mpaka 23.
Lengo la kufanya kazi na watoto miaka 7 mpaka 14 wanaoishi na kufanya kazi mtaani ni kuweza kuwarejesha majumbani kwao na pia msaada wa kisaikolojia kwa hao watoto.
Lakini pia tunafanya kazi na familia ambazo wale watoto wanaishi mtaani, kazi kubwa tunaifanya ni kuwarudisha majumbani kwao.
Na pia kuna kitengo ambacho kinafanya urejeshwaji wa watoto ambayo ni day center.
Hatupendi mtoto aishi mtaani kwa sababu mtaa huzai mtoto.
Pia tunatoa mafunzo kwa watoto wasichana ambao ni ya self defense, mafunzo ya kujihami.
Kwa hiyo kazi kubwa kama Railway Children Africa ni kuhakikisha watoto tunawarudisha majumbani mwao waende kuishi na familia zao kama sehemu salama.
Na pia upande wa vijana tuna watoto kurudi nyumbani na kuendelea na shule na kukaa na familia zao.
Na kwa kuwa leo hii tuko kwenye siku ya kuadhimisha vijana duniani, ambayo kwa mwaka huu kauli mbiu inasema Youth Engagement for Global Action, inasema zaidi kwamba ushirikishwaji wa vijana kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya kwenye nyanja mbalimbali duniani, kiuchumi, kisiasa.
Pia tuna miradi mbalimbali. Kuna mradi wa kuku ambao tunauza mayai, unapatikana Mgazaya. Tuna mradi wa sungura pia na bustani za mboga mboga.
Kwa hiyo vijana wetu pia wanaishi na kufanya kazi mtaani wamekuja hapa kushiriki na tunafurahi
Sana inafanya kazi na vijana na hao watoto ili.
Action, ikiwa ndio kauli mbiu yao ama yetu vijana.
wamebadilika, wamekuwa ni watu wema, wanakaa kwenye nyumba zao na wanaendeleza maisha yao.
Twista Festival, shiriki nguvu ya kijana.
Kwa kifupi, leo tuko hapa kwa ajili ya jamii kuona kuna vijana wanaoishi mtaani na wamebadilika na wanawezekana kubadilika kama walivyo vijana wengine.
Sisi sote ni vijana. Pale mbele kuna banda letu la kuchangia damu, kwa hiyo.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.